Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania, niko hapa msibani kwenye msiba mzito wa mama mzazi wa MENEJA wa YAMOTO BAND almaarufu kama Mudi K. Mama yake alikuwa akiitwa Kidawa Muhammad Sultani ambaye amefariki siku ya jana kwenye hospitali ya Temeke, na leo majira ya saa 10 ndio anatarajiwa kusindikizwa kwenye nyumba yake ya milele kwenye makaburi ya Wireless. Kaa na sisi uweze kufahamu kila kinachoendelea msibani hapa mtaa wa Yombo, Temeke. Nyuma kamera anaitwa Zakaria. Twende pamoja. Kwanza pole kwa msiba Mudi K.
Asante sana, asante sana, nashukuru.
Labda utuambie nini kimesababisha mpaka mama kupoteza maisha?
Bi mkubwa, changamoto kubwa alikuwa nayo, alikuwa na changamoto ya pressure. Kwa alikuwa na matatizo ya pressure miaka mingi tu ndo alikuwa nayo. Sasa pressure hii ikawa imekuja ghafla kwa nguvu, ikampelekea kupata matatizo ya kupata stroke ya upande mmoja. Kwa hiyo sasa unajua kama ugonjwa unavyoingia mwilini kwa binadamu, basi ugonjwa mwingine unazua ugonjwa mwingine, unazua ugonjwa mwingine. Baada ya kwenda hospitali kama hivyo kwa tatizo la pressure na hiyo stroke, kwa hiyo tukaenda kule tukakutana tena sukari, mara hivi mara hivi, basi ndio hivyo mpaka ikapelekea kupoteza uhai wake.
Na wakati mama anapoteza uhai wake, labda wewe ulikuwa wapi na taarifa zilikufikiaje?
Mimi wana kawaida kwamba nafanya instructions zote za mgonjwa, ila kwa sababu na dada zangu ndio wanakuwa wanakaa kule hospitali mara nyingi. Kwa hiyo mimi bahati nzuri au bahati mbaya nilikuwa natoka kazini usiku, baada ya kumaliza mambo yote nikaenda kwenye shughuli zangu, na ndio utaratibu nilikuwa nafanya kila siku. Nikimaliza kazi zangu wanaelekea kwenye shughuli zangu. Sasa niliporudi kwenye shughuli zangu usiku na kukutana na shemeji yangu, akanambia bwana, inatakiwa kama saa 10 usiku hivi, bwana, inatakiwa twende hospitali kule, bi mkubwa hali yake sio nzuri. Sasa kwa ukubwa wangu niliokuwa nao na uzoefu wa kuuguza ndugu jamaa na marafiki, nilivyoona vile tu nikajua tena hapa mambo yashaharibika. Kwa hiyo tukatoka tukafuatana tukaenda kule, kwenda kule na ndo tukakutana na hali hiyo iliyopo iliyojitokeza. Basi tukawashtua ndugu jamaa na marafiki wakafika pale, tukaanza kupambana na mambo mengine ya kuandaa nyumbani ili tuweze kuendelea na msiba uliotukuta.
Pole sana.
Asante sana.
Na mama ameacha watoto wangapi?
Mama yangu mimi ametuzaa sisi wanne. Kuna wa kwanza anaitwa Farida, wa pili mimi, wa tatu alikuwa anaitwa Suzi ambaye amefariki kwa kujifungua kama miaka 7 8 iliyopita. Na wa nne anaitwa Zakia, ni mdogo wetu wa mwisho. Kwa hiyo ina maana sasa hivi tumebaki watatu, wanawake wawili, mwanaume ni mimi mmoja peke yangu.
Labda kama ulipata bahati ya kuongea na mama kabla ya kifo chake, maneno ya mwisho mama alikuambia nini Mudi K?
Mimi mamangu jue ndio alikuwa ni mshikaji wangu, mamangu ndo rafiki yangu.
Pole sana. Pole sana mzee.
Sana sana. Yaani mtu ambaye tulikuwa tunaongea tu vitu vya kawaida kawaida vingi tu, kifamily, kifriend. Yeah.
Na kipi ambacho unakikumbuka alikuambia mama kabla ya umauti?
Vitu vingi, vitu vingi tunaongea kwa sababu mimi mamangu nilikuwa naongea naye vitu vingi sana. Kwa hiyo yani vitu vingi yani. Vitu vingi vizuri, yeah. Kwa sababu mimi mamangu alikuwa ndo mshikaji wangu, rafiki yangu. Yeah. Vingi tu fresh.
Na baada ya kuipata taarifa ya msiba, labda mtu wa kwanza kumtaarifu alikuwa ni nani?
Mtu wa kwanza kumtaarifu nilimpigia kaka yangu, baba yangu mkubwa Fella. Yeah, nikampa taarifa na watu wengine kaza wa kaza, na ndugu nilikuwa nao hospitali pale, na wao wakawa wanawaambia watu wengine, basi tukaendelea na program kama kawaida.
Na vipi kuhusiana na mazishi, labda ratiba imekaaje?
Ratiba msiba tumeupata jana alfajiri tarehe 6 Jumanne. Tukakubaliana kwamba tuzike leo Jumatano saa 10 kamili jioni, kwa sababu tuna ndugu na jamaa na marafiki wako nje nje wengi. Kwa hiyo sasa tukapanga time ile kutoka jana alfajiri ile Jumanne nzima ile mpaka kufikia leo Jumatano saa 10 jioni. Nafikiri kwamba kila atakayekuwa amejaliwa kufika kwenye msiba basi atakuwa amefika saa 10 jioni tunazika leo.
Na ni kwenye makaburi gani?
Tutazikia makaburi ya Wireless pale Uwanja Taifa.
Asante sana Mudi, na tukutakie Mungu akujaze nguvu katika wakati huu mgumu ambao unapitia.
Okay, asante sana, nashukuru.
Tumezungumza na Mudi K, mtoto wa marehemu Na amezungumza jinsi ambavyo taarifa, lakini kilichokuwa kikimsumbua mama mpaka umauti kwenye hospitali ya Temeke, na mazishi ni saa 10. Endelea kukaa na sisi hapa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.